Umetuitia nini hapa?
Nashukuru sana kwa ujio wako Mariam. Najua ni muda mrefu umepita, lakini leo kuna jambo nahitaji unisaidie.
Umeniita, umetuita.
Mariam wewe, nisikize kwa makini. Mimi siongei na wewe, naongea na Mariam.
Unashangaza sana. Umefikiri kuna Miriam bila Mariam.
Sawa, nimewaelewa, lakini kwa sasa naomba mnisaidie kurudisha uhai wa bibi yangu kama mlivyonisaidia kipindi kile cha mwanzo.
Hatuwezi kusaidia. Kipindi kile ulikuwa rafiki yetu, lakini sio kwa sasa hivi tena.
Ndio maana nasema naomba tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Tafadhalini jamani, naombeni mnisaidie. Miriam, Mariam, mnisaidieni jamani.
Dada, vipi, upo sawa? Lakini unaonekana uko sawa eh? Na pia unaweka kweli umemuua Bi Mtawa, maana mbona mtaani kuko kimya kana kwamba hamna chochote ambacho kimetokea.
Mdogo wangu, Bimtawa amekufa, lakini kama hajafa.
Amekufa lakini kama hajafa. Unamaanisha nini dada?
Mdogo wangu, Bimtawa amekufa kimwili tu, lakini inavyosemekana muda wowote, saa yoyote anaweza akarudi, na kibaya zaidi anarudi na nguvu za ajabu, na atakaporudi atarudisha mali zake zote alizokuwa nazo, ikiwemo na wewe mdogo wangu.
Dada, unamaanisha nitakuwa msukule tena?
Hivi Regina, umeshasikia habari mpya hapa mtaani?
Habari mpya zipi?
Habari mpya hapa mtaani.
Zipi zipi hizo?
Kuna msiba.
Na wewe kuna msiba?
Sasa mimi nini? Ndio kuna msiba.
Msiba upi huu?
Bibi Mtawa amefariki.
Ah, Bi Mtawa amefariki.
Bibi Mtawa huyu unamjua wewe.
Mbona kijiji chetu kiko kimya kimya sana japokuwa kuna msiba Bi Mtawa.
Mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo hivyo. Nimepita pale mtaani kwake. Kuko kimya kama mna kitu.
Lakini nakumbuka marehemu bibi yangu aliwahi kuniambia kwamba yule bibi aliwahi kufariki miaka 10 iliyopita.
Wewe.
Na alipofariki walizika vizuri tu, lakini baada ya siku 3 yule bibi alionekana mtaani tena akiwa anatamba.
Kwa unamaanisha Bi Mtawa anakufa na kufufuka?
Ndio.
Sasa inakuwaje kuwaje anakufa na kufufuka?
Na umenianza.
Nini sasa?
Umezidi umbea. Yaani unataka kunichota chota afu tena baadaye wewe sitaki. Nishakupa ukurasa. Kwa usini confuse, mimi naondoka.
Ah, Regina usifanye hivyo basi. Sawa, umbea umeninyima, nipe jibu langu.
Jibu lako. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Kwa mwanamke mzuri kama mimi, utakuwa nigaramikie, umeelewa? Yaani unigaramikie, nipendeze. Sasa ndio hata kama nikombe 10,000 hauna, nikombe 20,000 hauna. Kwa nishapata ambao sponsor ambao linaniweka mjini huko.
Ah, we.
Na
Kwa hiyo unafuata hela, ufuati mapenzi, si ndo maana yake?
sasa hela, mwanamke hela.
Basi jikatae.
Ah, sana jikataa ndio hivyo.
Wasalimie bwana wewe.
Lakini umbea usinani nani?
Umbe yani naenda kusema.
We, nitakuruka kilomita 600.
Wasalimie bwana.
Sawa.
Mwanamke mwenye mweusi, mbwembwe nyingi.
Nalipa babu.
Lakini mdogo wangu, Lipo tumaini la kumzuia Bimtawa asirudi tena hapa duniani. Nyuma ya nyumba yake kuna mpapai umepandwa, na hapo ndipo roho yake ilipo. Na kuomba nenda ukanichumie jani la mti wa mpapai huo leo saa 6:33.
Kwa hiyo dada, ni lazima iwe leo saa 6:33, haiwezi kuwa siku nyingine yote na muda mwingine.
Ndio, ni kwa sababu muda huo ndio Bimtawa aliozaliwa. Kwa hiyo nenda kaniletee jani la mti huo, nami nitalizika pale njia panda, huku nikinuizia maneno yangu. Hapo ndipo utakuwa mwisho wa Bimtawa na wewe utakuwa huru, mdogo wangu.
Sister,
Halo mdogo wangu, umeshafika?
tayari nipo nyumbani kwa Bimtawa na hapa tunapozungumza nipo chini ya huo mpapai.
Safi sana. Itakapofika saa 6:33 wewe chuma na uniletee, niko hapa njia panda, na hapo ndipo utakapokuwa huru mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa. Na bado dakika moja.
Sawa, nakusubiri.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mbona unasweta?
Yaani nimekuona kule kwa mbali nikaamua nikukimbilie.
Mimi
Hatimaye tumekutana tena.
kukutana yani kivipi? Mimi kikweli yani sijai kukuona ile kusema katika mizunguko yangu nimekuona. Hapana. Na kusema nikufananishe siwezi kufananisha kwa sababu si hivyo tu, yani mimi sikufahamu.
Wewe hujawahi kuniona, ila mimi nishawahi kukuona. Kwa sababu kwa kipindi kile wewe ulikuwa huwezi kuniona.
Unaenda wapi?
Unaenda hapo umenituma?
We koma we. Mimi naongea na wewe.
Na unaponisimamisha hapo unaongea na nani kama sio mimi? Sikuweza kukuona, nilikuwa nimefumba macho. Wewe ulikuwa umejificha au ilikuwa kwa vipi yani?
Tuachane na hayo. Wewe ni mzuri.
Mimi. Asante kwa kunisifia.
Bahati nzuri na mimi napendaga kukaa karibu na vitu vizuri.
Vipi?
Huyu ni dada yangu ananipigia, naweza nikampokea?
Sawa, pokea, hamna shida.
Sister, nije? Ah, njia panda. Sawa, nakuja.
Unatoka tena.
Dada yangu ananiita njia panda. Sijui kuna tatizo gani, naomba niende kamsikilize dakika mbili.
Sawa, muwai, siku nyingine tena tunaweza tukakutana kwa sababu mimi mara nyingi
Hapana. Naomba tu unisubiri, naomba dakika mbili tu nisubirie, nakuja sasa hivi.
kaka hicho kitu ambacho yani nisimame nikusubiri.
Naomba, najua kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini naomba tu unifanyie huo upendeleo. Naomba dakika moja nakuja.
Sawa, wai.
Umeniruhusu?
Nimekuruhusu, nitakusubiria.
Asante.
Haya.
Nikuletee na juice? Hapo. Dada, nimekuja.
Haya, nipe hilo jani. Nipe hilo jani.
Jani. Yo mawe, nimesahau.
Hivi wewe umefanya nini sasa?
Bi Hadija Masiku Mtawa, ni mimi mkuu wako nimekuja. Kama ulikuwa ni mtu wa kawaida, moja, usiamke. Bi Hadija Masiku Mtawa, mimi mkuu wako nimekuja. Kama ulikuwa mtu wa kawaida, mbili, usiamke. Bi Hadija Masiku Mtawa, mimi mkuu wako nimekuja. Kama wewe ni mchawi wa wachawi na uchawi huo nimekufundisha mimi. Tatu, amka. Basi yatosha.
Abdala mjukuu wangu, una maana umekubali niozee hapa nilipolala?
Kama ulikuwa ni mtu wa kawaida, moja, usiamke. Bi Hadija Masiku Mtawa, mimi mkuu wako nimekuja. Kama ulikuwa mtu wa kawaida, mbili, usiamke. Bi Hadija Masiku Mtawa, mimi mkuu wako nimekuja. Kama wewe ni mchawi wa wachawi na uchawi huo nimekufundisha mimi. Tatu, amka. Basi yatosha. Jambo hili ni kama limekwisha, lakini halijakwisha. Sasa kuna maelekezo ya kukupa ili kukamilisha kazi hii. Uko tayari kuyapokea? Uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Sawa.
Hivi bado?
Nahisi sio mbali sana, japo nimepasahau, lakini ni maeneo yako mbele. Tushakaribia.
Da. Ya, nimechoka.
Fanya tuwahi.
Ila nasema kuna kitu ambacho nilikuwa sijakwambia.
Kitu gani hicho?
Mimi nakushukuru sana.
Usijali kwa hilo.
Nakushukuru sana kwa kuniombea msamaha kwa dada yangu, lakini pia nakushukuru kwa kuungana na mimi kwenda kuokoa maisha yangu.
Achana nayo. Utanishukuru baadaye. Hebu fanya tuwai, maana wale kule nao hatujui wamejipangaje kuhusu Bimtawa. Fanya tuwai twende, utanishukuru baadaye. Sawa?
Sawa, sawa.
Fanya twende.
Da. Nahisi kama mgongo unauma.
Abdala mjukuu wangu, una maana umekubali niozee hapa nilipolala?
Odi. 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 Odi mganga. Odi. Odi mganga.
Sikuwepo. Haya, karibu.
Mganga, ndo tumefika.
Naam. Sawa, karibu.
Asante. Mimi ndo yule tuliongea kwenye simu kuhusu ndugu yangu hapa. Naomba unisaidie kumuokoa.
Kwani wewe ni yupi?
Ni yule tuliokuwa tumeongea kwenye simu kuhusu ndugu yangu.
Yule ulisema nataka ni ili nimsaidie kuokoa maisha yake.
Ndio mganga.
Sawa sawa. Haya, shika. Mpatie hiyo.
Sawa mganga.
Hiyo aende akampatie dada yake. Na nitamwelekeza na sehemu ya kwenda kuipeleka.
Sawa.
Sawa?
Sawa mganga.
Ila kumbuka mwendo ni ule ule.
Sawa mganga.
Hakuna kuzungumza na mtu mpaka ufike mnakoenda.
Samahani mganga. Hata mimi pia nisiongee na mtu.
Muhusika.
Sawa. Lakini kama nakufahamu vile mganga. Usikimbie.
Wewe.
Njoo. Njoo. Usikimbie mganga, ndo alivyo. Njoo.
Mimi ni yule yule mganga maokoto.
Sawa mganga.
Katika harakati za kusaka maokoto najikuta nipo kila sehemu.
Ndio.
Kikubwa ni maokoto.
Sawa mganga. Aya sawa.
Sio sawa, leta maokoto hayo.
Toa hela. Hela.
Mbona unachelewesha wewe?
Anatoa mganga, anatoa.
Usiku na mchana mimi nateseka. Abdala, nihurumie bibi yako. Fanya kazi ulioelekezwa niweze kunyanyuka hapa chini.
Mnaweza kwenda.
Aya, asante. Twende. Twende. Usikimbie, usikimbie. Halo?
Sasa unaenda wapi sasa hizi?
Unaniuliza niko wapi kwani wewe ni nani? Na unataka nini kwangu?
Mimi ni yule jamaa unayemdai.
Hapana, sikumbuki kama namdai mtu yoyote.
Mimi ni yule unanidai shilingi milioni 2.
Milioni 2? Upo hapo nyumbani? Okay. Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi, nisubirie hapo hapo. Aya, sawa. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi kuna mtu namuia hapo nyumbani. Na mchongo wa hela hapa. Sasa naomba usiharibu masharti yoyote. Hiyo dawa hiyo ukifika mpe dada. Nitampigia simu nimpe maelekezo. Na wewe naomba uende mpaka nyumbani, usiongee na mtu yoyote mpaka unafika nyumbani. Sawa? Wai nyumbani. Nitampigia dada simu, nitampa maelekezo.
Bora nilivyokuona. Simama hapo hapo. Kabla ya salamu. Ile siku umenisimamisha pale, umenigandisha. Ulimaanisha nini? Nakaa pale na kusubiri masaa mawili. Uliniona mimi chizi, si ndio? Nigande tu nikusubiri wewe. Nini? Huwezi kuongea? Umekuwa bubu leo? Maajabu. Si ndio umenisimamisha ile siku pale au sio wewe? Mwingine. Hebu kwanza nijibu. Ulinichukuliaje kunisimamisha pale? Unaenda wapi wewe?
Nashukuru umefika. Ila naomba hii iwe siri, Mariam asijue.
Unashangaza sana. Kwa kiufupi anatusikia. Wewe endelea na unachotaka kusema.
Sawa. Ila kilichonileta hapa kwanza kabisa ni kuwashukuru kwa msaada mlionipatia wa awali kwa kumleta baba yenu ili aweze kunisaidia bibi yangu kurudi. Ila amenipa maelekezo kwamba nyie ndio kila kitu, mna uwezo wa kumrudisha bibi yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaomba, naombeni mnisaidie bibi yangu arudi, maana nahisi kuna watu wabaya wanamfuatilia sana kwa karibu. Msipofanya hili jambo wanaweza kumwangamiza kabisa. Naombeni mnisaidie.
Ni kweli kabisa kama baba alivyokuambia. Sisi ndo tuna uwezo wa kumrudisha bibi yako. Lakini wewe unajua kabisa kwamba ulimkosea dada yangu. Labda cha kukusaidia uende kwa dada yangu kaombe msamaha. Akishakubali kukusaidia, mimi sina kinyongo.
Hebu tuachane na yote. 9, 10 niloyaongea. Ile siku mimi umenisimamisha pale nimekuheshimu vizuri tu. Na sio kwamba eti unaniona labda mimi ninadharau labda na nini, mimi kiukweli nakupenda. Umenisimamisha, umeniongelesha sawa. Kuna muda unakuwa mbabe lakini kwenye mapenzi hayanaga mbabe. Mimi kaka kiukweli nakupenda. Ongea chochote basi. Nijibu.
Hello baby, hela nauli nimeipata, lakini napenda kusikitika kwamba sitaweza kufika. Kuna dharura, maana mdogo wangu amemeza shoka. Hello baby, hela nauli nimeipata, lakini napenda kusikitika kwamba sitaweza kufika. Kuna dharura, maana mdogo wangu amemeza shoka. Hello? We kaka, naomba simu yangu.
Kuna matatizo nini?
Oa blaza, naomba simu yangu, naomba tusichukuliane kawaida. Hivyo unanijua mimi pale nilikuwa na situation gani afu unakuja unaniwekea vitu vyako vya ajabu ajabu pale. Naomba simu yangu bwana. Naomba simu yangu bwana. Naomba simu yangu. Naomba simu yangu.
Wewe dogo, una shida gani?
Halo mkuu, mtego tulioweka haujafanya kazi kabisa. Pia binti yako Mariam amekataa kunisamehe.
Kwani amekwambia nini?
Amesema nimpe muda zaidi wa kufikiria, swala ambalo haliwezekani, maana mwili wa bibi yangu unaendelea kuoza tu pale, na hatuwezi kujua maadui zetu watafanya nini kwa muda huu.
Hiyo ni kweli. Lakini binti yangu mimi namjua. Namjua vizuri sana. Huyo sio kumlazimisha, kwa sababu ukimlazimisha utaharibu kila kitu. Ni wa kwenda naye polepole. Lakini pia hawa wale maadui zetu mtaangalia namna ya kufanya ili kuwachelewesha.
Nashukuru sana baba, Ishi milele mkuu wetu.
Nimekwambia naomba simu yangu. Sasa kabisa maneno na wewe.
Simu gani?
Hivyo mbona unanijua?
Hem, tulie. Simu gani? Simu gani unasema?
Simu
Tulia bwana.
nitulie kitu gani? Naomba simu yangu bwana.
Hivyo ndio unakuwa una akili. Simu yako sio begani.
Kakangu samahani.
Hivi haujanionea mgeni wangu yoyote hapa?
Niko saa nyingi hapa, kama masaa mawili yaliyopita. Nafanya vikazi vyangu lakini sijamuona mtu hapa.
Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali.
Da mwana, umepatwa na nini?
Karibu nyumbani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, naishi na mdogo wangu pia na mwanangu kama nilivyokuambia.
Ah, una mtoto? Ah, safi sana. Jambo toto. Niamkie. Mimi sio babu, mimi baba. Sema shikamoo baba.
Mengi tumeshazungumza, tunaweza tukaingia ndani.
Ndio.
Karibu sana.
Sawa, asante.
Au mdogo wangu, karibu.
Wewe acha tu jirani. Kuna mtu alikuwa ananipigia simu. Mimi nilikuwa huko kwenye mishe zangu nyingine tofauti na hii. Ananiambia niko hapa nyumbani kwako, nimekuletea hela yako milioni 2. Cha ajabu simkuti na ninapiga simu hapa ipatikani.
Da mwana, hiyo milioni 2 umemkopesha ama vipi?
Hakuna, sijamkopesha mtu yoyote.
Mtu usimkopesha wala nini, akuletea milioni 2 tu.
Naona umefika muda mwafaka, yani on time mwenyewe. Mzee Steve, huyu hapa ni mdogo wangu anaitwa Master.
Ndio.
Huyu ndo naishi naye. Master, huyu ndio mume wangu kwa sasa. Yaani ni shemeji yako. Tutakuwa tunaishi naye humu ndani.
Salimieni kijana. Shemeji.
Achana naye. Naona atakuwa kuna bangi ameshazivuta. Nakusikiliza mdogo wangu.
Unaweza ukaniambia ni kwa muda gani umekuwa katika mahusiano na huyu mzee?
Mzee yupi? Au unamzungumzia mzee Steve, shemeji yako? Huyo shemeji yako nimeona naye leo asubuhi kama ulivyotukuta pale. Amenitongoza, nikamkubalia na nimeona kwamba ni mtu mzima na hekima zake, nikampenda. Basi nikamwambia unaweza kuishi pamoja hapa, akakubali, nikaona hamna shida.
Kwa hiyo wewe dada, unataka kuniambia kwamba hujawahi kuwa naye wala kumuona sehemu nyingine yoyote?
Ndio.
Mimi nishawahi kumuona.
Wapi?
Nafikiri huyu mzee nilimuona kwa Bimtawa.
Hivi wewe ni mpumbafu akili eh? Hivi unamuhusishaje mume wangu mimi kipenzi mzee Steve kwenye ujinga ujinga huko kwa Bimtawa? Kama umpendi, sikia nikwambie, kama umpendi ni wewe. Mimi ni tayari ninampenda. Wewe unamhusishaje na Bimtawa?
Sasa mimi hapo kosa langu nini sasa?
Kumhusisha na Bimtawa mume wangu mimi.
Sio kwamba namuhusisha na kuambia ukweli kwamba nishawahi kumuona kwa Bimtawa. Sasa kosa langu ni nini hapo?
Sikia nikwambie, muache kipenzi changu. Tena usiniingilie kwenye mambo yangu. Yule ninampenda mimi. Kama wewe umpendi, potelea kwa mbali huko. Alafu nimeongea na kipenzi changu mume wangu, kaniambia atakutafutia dawa nzuri ya kukuondoa kwenye kifungo cha huyo Bimtawa na utakuwa huru. Kwa hiyo mimi nafikiria hizo dawa ulizopewa huko kwa mganga unaweza ukazitupa au ukaanza kumwaga huko barabarani.
Bora nimekuona Bikidawa. Hivi unajiona uko sahihi? Maana naona sasa hivi umebadilika, nakwambia sasa hivi mawani makubwa, yani umesahau kila kitu ambacho tulikuwa tumepanga na umesahau tulikotoka mimi na wewe. Sasa sikia nikwambie, ukitaka urafiki uendelee mimi na wewe, naomba uachane na ule mzee. Naomba uachane na ule mzee kabisa.
Hapo hapo kabla hujamaliza pumzi yako ya mwisho. Wewe ni shogangu kweli kindakindaki. Lilikuwa langu la kwako, lakini urafiki wangu mimi na wewe hauna nafasi katika maamuzi yangu ya moyo wangu au mapenzi yangu. We vipi?
Hivi hujioni hata huruma? Humuonee huruma mdogo wako? Yaani hauna hata chembe chembe yani ya kuwaza kesho yako ikoje? Eh? Yaani hauwazi hata ule mdogo wako ataishi maisha gani? Sasa sikia nikwambie, mdogo wako amenieleza kila kitu. Kanieleza kila kitu kuhusu mzee Steve. Na amesema alishawahi kumuona mzee Steve kwa Bimtawa. Na hiyo inamaanisha mzee Steve ni mchawi. Shemela huyo, shikamoo. Shikamoo shemeji.
Hivi dada, ujiongezi? Mbona umekuwa mpumbavu kiasi hicho? Mimi niende kumchungulia Steve na mtafuta nini mimi?
Na ndio nimeshajiongeza kwamba uondoke hapa nyumbani.
Unajua unajisahau sana. Umesahau? Umesahau kwamba hii ni nyumba ya baba yangu? Ya baba, na mimi ndio mtoto wa kiume pekee niliachiwa hii nyumba.
Wewe ukiume upi uliokuwa nao wewe? Kama kweli uko mwe mwanaume kweli wa shoka, kwa nini usimalizie hii nyumba? Na bado imepauliwa upande mmoja kama ulivyoacha baba. Ungekuwa mwanaume kweli wa kujiamini, ungemalizia pote. Kwani iko nusu vile vile? Wewe mpumbafu nini wewe? Ondoka.
Wewe mwenzangu umefanya nini? Umefanya nini zaidi ya kwenda huko nje kuzaa watoto na kuwaleta hapa? Na sasa hivi umekosa kosa kabisa, unaweza kutembea na wazee.
Hivi unasemaje?
Sasa sikia nikwambie, mdogo wako amenieleza kila kitu. Kanieleza kila kitu kuhusu mzee Steve. Na amesema alishawahi kumuona mzee Steve kwa Bimtawa. Na hiyo inamaanisha mzee Steve ni mchawi. Shemela huyo, shikamoo. Shikamoo shemeji.
Basi ndio unanipinga wewe.
Hamna, sijakupinga.
Mimi dadako sina malengo mabaya naye. Nataka nimjengee maisha.
Sawa.
Na sio yeye tu, hata wewe. Hata wewe. Wewe si shoga yake. Hata wewe nitakujengea maisha. Hilo lisikutie shaka kabisa.
Lakini mbona unaonekana tu yani una maisha tu yale ya kawaida kama sisi?
Ni muonekano tu. Nipe simu yako nikuonyeshe. Unashangaa nini? Umeona nini hapo?
Simu yangu inasoma muamala imeingia 500,000.
Sasa hizo ni rasharasha. Hizo ni rasharasha. Mvua yenyewe inakuja, tena ni mvua ya masika. Nataka wewe na dadako maisha yenu yachanue. Yaani yachanue, yang'ae. Hata mjue kwamba kweli tuna mtu na mtu. Sawa? Lakini kikubwa wewe uniunge mkono mimi kwenye mahusiano kwa shoga yako.
Kwa hilo hata ondoa shaka. Usijali. Hapa yamefika.
Mkifanya hivyo tu basi, yani wewe utakuwa bonge la tajiri. Tajiri, tajiri mtoto.
Nipo tayari kwa hilo.
Uko tayari eh? Basi na mimi nakwambia karibu na utaona mengi na kuahidi.
Asante. Kwa hiyo nikatoe tu, haina shida.
Hayo ni wewe juu yako. Mimi pesa yako sasa nitakupangia tena masharti. Sipangi masharti. Ukitaka kuinyofoa nyofoa Kama vile kunguru anakula mzoga au kifaranga, ni wewe. Ukitaka ikae humo humo ni sawa. Sikuwezi kupangia masharti.
Asante. Asante sana.
Karibu sana.
Haya.
Haya.
Mambo.
Poa. Vipi? Mbona tunafuatana mpaka uani? Kulikoni?
Samahani, nimegongea pale kwako nikasikia kama kuna mtu anaoga, ndio maana nikasimama hapa kusubiri. Ila kwa kifupi, sawa, samahani.
Ndio nifuate mpaka uani?
Ila kwa kifupi nikuja tuzungumzie kuhusiana na swala la dada yangu, kama umebahatika kumshawishi.
Dadako gani na mbona mimi sikufahamu? We ni nani?
Eh?
We nani?
Mwana. Mimi master mdogo wake na Mary. Na ndo nimekuja hapa kufuatilia kuhusu hili swala kama umebahatika kumshawishi dada.
Master. Hapana. Sikufahamu.
Umekuwaje?
Nimesema sikufahamu. Naomba uondoke kabla sijakuitia wizi.
Mwana.
Nimesema ondoka, sikufahamu.
Mimi master mdogo wake na Mary.
Sikujui, nitakuitia wizi.
Umekuwaje wewe?
Fahamu.
Mimi master.
Kaka, nimesema sikujui.
Wewe umekuwaje?
Ni hivi, mlango uliojia nao naomba ugeuze uondoke, mimi sikufahamu.
Ehe. Vipi bwana mkuu? Naona mawazo sana bwana. Ha? Ndio maana mimi nikaona nije nikupe company leo. Unaogopa sana maisha bwana. Eh? Lakini maisha sio ya kuogopa. Maana ndio yalivyo.
Ndo nimefika. Mimi ndo yule dada nilituma maombi kujiunga na chama chenu.
Oh. Okay. Huyo aliyekuelekeza kwangu amekupa utaratibu wote wa kuhusu chama chetu.
Ndio.
Mchawi sio kumuogopa bana. Eh? Mchawi ni kumfanya akuogope wewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu mchawi anapenda watu wamuogope. Ndipo anapozidi kukupanda kichwani zaidi. Eh? Ndipo anapozidi kukufuatilia zaidi. Kwa sababu si unamuogopa. Na yeye ndio lengo lake, ndio maana wanafanya vitisho, wanafanya miujiza miujiza, ili mradi tu waogope. Ukishamuogopa hapo unakuwa umefanya kosa kubwa. Sasa wewe unatakiwa umfanye mchawi akuogope wewe. Kivipi sasa? Mwingilie kwenye mambo yake.
Chana hadharani kwamba wewe ni mchawi na huwezi kunifanya chochote. Akileta hiki mwambie wewe ni mchawi. Anaenda kwenye mambo yake mfate. Baada ya hapo atakuogopa. Na akishakuogopa atakuacha uwe huru. Mfanye mchawi akuogope.
Na uko tayari kujiunga kwenye hiki chama?
Ndiyo, nipo tayari.
Nakuuliza tena kwa mara ya pili, uko tayari kujiunga na chama chetu, kufuata kanuni na sheria za chama?
Ndiyo, nipo tayari.
Nakuuliza tena kwa mara ya tatu, uko tayari kujiunga na hiki chama na kufuata maagizo na masharti ya wakuu wa hiki chama?
Ndiyo, nipo tayari.
Usijali. Vizuri kijana wangu, vizuri sana kijana wangu mtiifu, umefika wakati mwafaka na muda sahihi kabisa. Leo nimekuletea ingizo jipya, anaitwa Kidawa. Mali alizokuwa nazo, ana mume na mtoto mmoja. Hivyo nimemleta kwako ili umpokee na kwenda kuwatambulisha kwa wanachama wengine.
Mkuu, yupo tayari lakini kufuata nyendo zetu?
Nafikiri hivyo. Alithibitishia mwenyewe kwa yuko tayari kufuata masharti na sheria zote zinazohusiana na chama chetu.
Wakuu! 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 Wakuu, nimekuja.
Nini sasa mzee huku polini?
Wewe umefuata nini huku?
Inaonekana hiki ulichokuwa unakifanya ni cha maana, ndio maana umekasirika hivyo shemeji, eh?
Sijakasirika. Wewe umefuata nini hapa?
Wewe umefuata nini? Eh?
Jibu swali, wewe umefuata nini hapa?
Wewe nijibu kwanza, umefuata nini wewe?
Haikuhusu.
Na mimi haikuhusu.
Kwa hiyo wewe unashindana na mimi. Wewe unashindana na mimi.
Achana na mimi bwana. Kwa wewe leo ndio umejua kwamba mimi nakufuatilia wewe. Eh? Umesahau kabisa kwamba wewe ndio umekuwa kwanza kunifuatilia mimi na kuingilia maisha yangu. Umemchukua dada yangu ukamfanya chochote unachokitaka. Umeingilia familia yangu. Unataka kuiharibu kabisa, unafikiri mimi sijui? Alafu anasema nakufuatilia.
Wewe unashindana na mimi. Na unajiamini. Sasa kama unajiamini, nipe mkono. Nipe mkono. Nipe mkono.
Achana na mimi mkuu. Mkuu.
Wakuu. Shemeji wakuu. Wakuu. Shemeji wakuu.
Ondoka.
Nini sasa? Nini?
Ondoka.
Nini?
Ondoka. Haya, ondoka, ondoka.
Nini sasa? Nimekosa nini mimi?
Umekosa nini? Hivi wewe kweli mtu mzima hivyo kweli wakwenda kumchungulia shemeji yako? Kaniambia kila kitu kwamba ameenda bafuni na wewe umeenda kumchungulia, ameenda wakati wa kuoga.
Hivi dada, ujiongezi? Mbona umekuwa mpumbavu kiasi hicho? Mimi niende kumchungulia Steve na mtafuta nini mimi?
Na ndio nimeshajiongeza kwamba uondoke hapa nyumbani.
Unajua unajisahau sana. Umesahau? Umesahau kwamba hii ni nyumba ya baba yangu? Ya baba, na mimi ndo mtoto wa kiume pekee niliachiwa hii nyumba.
Wewe ukiume upi uliokuwa nao wewe? Kama kweli uko mwe mwanaume kweli wa shoka, kwa nini usimalizie hii nyumba? Na bado imepauliwa upande mmoja kama ilivyoacha baba. Ungekuwa mwanaume kweli wa kujiamini, ungemalizia pote. Kwani iko nusu vile vile? Wewe mpumbafu nini wewe? Ondoka.
Wewe mwenzangu umefanya nini? Umefanya nini zaidi ya kwenda huko nje kuzaa watoto na kuwaleta hapa? Na sasa hivi umekosa kosa kabisa, unaweza kutembea na wazee.
Hivi unasemaje?
Unanipiga mimi?
Ndio. Kwa sababu ni mpumbavu.
Sasa siondoki.
Na utaondoka master.
Siondoki Mary, siondoki, siondoki, siondoki hapa.
Nakwambia unaondoka.
Hapa ni kwetu, ni kwa babangu, siondoki.
Hivi nakwambia unaondoka, labda mimi sio mimi Meli.
Siondoki.
Na unaondoka.
Siondoki.
Mpumbafu wewe.
Kuna mtu ambaye anafahamu?
Ah, hapana, hapana.
Kwa hiyo ni mgeni kabisa hapa.
Yaani hatujui kabisa, sisi tumesha tu ndio kama hivyo jinsi tulivyokuta wewe.
Nitajie nani alihusika?
Shemeji, ina maana hujaacha haya mambo?
Shoga yangu, umeona mambo yalivyokuwa simple?
Shoga wewe acha kama ganda la ndizi.
Umeona? Yaani mambo mteremko buruburu, umeona?
Kutikavu. Shoga nimeona.
Kwambia yaani vyama vyetu vya uchawi, sisi wenyewe wachawi. Kama vikoba tu vilivyokuwa shoga yangu.
We.
Yaani fulu amani, fulu upendo.
Basi mimi basi unajua shoga yangu binadamu wabaya sana.
Huko kwingine tunahangaika tu.
Kila ukipita wachawi wabaya, wachawi wabaya. Kumbe uongo.
Ubaya yake nini? Wewe umeonaje kwanza ulivyokutana na yule mtu raha yake?
Aka raha, amani.
Sasa hapo huo mwanzo tu. Hiyo raha uliyoiona siku ile ni zaidi ya hiyo utakayokutana nayo.
Usiniambie. Yeye nakwambia jamii zamani wakati nasikia habari za uchawi. Nikajua ni mambo mabaya, nakwambia anatisha tisha kuuana uana, lakini pale hamna, ni mambo ya upendo tu, amani.
Mimi nilikwambia shoga yangu mambo atakuwa hivyo.
Ndio.
Wewe si unaniona mimi mwenyewe nilivyokuwa?
Ndio maua, ndio.
Nanawili napendeza. Sikuwa hivyo umeona eh?
Ndio
Yaani nakwambia hivi, na wewe ukikazana ndugu yangu. Hizi nyama nyama hivi vimefupa hivi vyote hivi utakuwa na minyama kama hivi shoga yangu.
mifupa hii ndio. Usiniambie. Kweli.
Hapo bado.
Ni kila nikipima na kilo 30. Yaani nishazichoka kidawa mimi, na mimi nataka nionekane niwe mnene kama wewe, na mimi nitikise tikise kidogo ili mji huu.
Shoga yangu utanenepa hapo umefika.
Na nina matashtiti shoga yangu, mbona utanikoma?
Umefika shoga yangu. Huko ndo kwenyewe shoga yangu. Yaani sasa hivi wewe usipate tabu.
Na mimi nakwambiaje? Yaani pale sipaachi. Yaani ndo nishafika.
Lakini sasa shoga yangu, Tubolee siri sasa. Mwenzako mimi mwenyewe si nilikuwa nimeunganishwa na mjomba wangu yule mzee Steve.
Ndio.
Lakini nimesikia kuanzia mwezi ujao wachawi wote tutaanza kulipwa.
We,
Shingapi? Wachawi wote shoga yangu mwezi ujao tunalipwa. Shingapi? Milioni 1.
Udugu, yani kama jini langu ndo lishajenga kiti, yani sitoki. Natokaje?
Kila mchawi milioni 1.
Nyumba kama una mimi nautaka.
Hii nao nyumba. Shoga yangu utakuwa na zaidi ya ile jumba, magari watu watakushangaa.
Uchawi kazi kama kazi nyingine. Tukasikika shoga.
Oya brother. Kwema? Naona pasha pasha hapo mambo nini? La fresh. Mama B. Ah, chakula umejua kukipika.
Au sio? Asante.
Mimi napenda kuja kula hapa.
Ah. Nashukuru.
Yaani katika watu wote hamna mtu anayekuweza kwa kupika. Yaani unapika. Unapika balaa.
Asante.
Ah, nisiponenepa sijui.
Sasa jamani, uchawi kumbe unalipa. Kesho tena.
Toa hiyo.
Nitoa na niona mimi sina angalia Princess Zay.
Toa tiweka taarifa habari.
Anajua kusuka, anajua kubana. Sasa sisi tunaangalia hivi situpendeze.
Sasa mimi nimenyoa, nataka kutua hapa kunitamanisha.
Wewe usisumbue ambao watu wanaosuka. Nikutamanishe basi kasuke.
Nataka limonti.
Limonti. Nimekwambia naangalia Princess Zay anajua kusuka.
Nataka limonti.
Limonti sitaki na mwenyewe.
Nakusemea kwa mama. Taona sasa.
Amefika, chukua. Chukua.
Ningakosa bichwa lake.
Umelipenda nikuuzie. Alafu nipe bichwa lako baya. Haya, tuachane na gomvi mdogo wangu. Hivi sasa hivi unamuelewa mama wewe?
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Jamani, zamani nilikuwa namwamsha mama kidogo tu, namwamsha kashaamka.
Yaani uso nini?
Nyamaza nikuambie. Ho, mtoto na mdomo.
Amshanyamaza.
Sasa hivi ukimwamsha mama amki, lakini zamani ulikuwa unamfanya hivi kashaamka. Sasa hivi unamwamsha, namwamsha, namwamsha, yaani unamfanya unavyotaka, lakini haamki. Amelala kama amekufa jamani.
Kwa nikusaidia nini?
Je, kwa mfano, si nimekwambia utulie nikuhadithie sasa.
Natulia.
Kwa mfano kama jana Mkojo ulinibana nusu nusu, ni utoe mkojo hapo kitandani, nipite hapo nikojoe. Hey. Nilimwamsha mama ujue, hadi katika mwenyewe nje.
Mtu ambaye anafahamu.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ni mgeni kabisa hapa.
Yaani hatujui kabisa, sisi tumeshatwa ni ndo kama hivyo jinsi tulivyokuta wewe.
Mwanahabari wetu David Joseph yupo kwa ajili ya kukupa taarifa zaidi.
Habari yako kamanda?
Salama kabisa.
Kwanza pole kwa taarifa ambazo umezipata za kifo.
Bila samani.
Unaweza ukatuelezea chanzo hasa cha hichi kifo?
Chanzo cha mauaji haya bado hakijajulikana, lakini uchunguzi wetu wa awali kama jeshi tumegundua kwamba marehemu ni mkazi wa mtaa huu na anajulikana kama Steven Hamisi Bundala. Ni ana umri wa miaka 61. Ana wajukuu watatu na watoto wawili. Kama jeshi la polisi, hili jambo tumelivalia njuga na ni mara ya kwanza kutokea katika mtaa huu. Kwa hiyo tutachunguza uchunguzi, endapo atajulikana mhalifu basi sheria itafuata mkondo wake.
Huyu mzee amekufa namjua jamani.
Hata shobo shobo zimekujaa.
Alafu nimekwambia huyo mzee namjua, anakaa kibondeni hapo. Nasikia watu wanamuogopa.
Acha shobo, nimeshakwambia acha shobo shobo. Namjua, namjua, namjua. Kama tukumwona tulikuwa na TV namjua.
Ndiyo najua.
Nakwambia acha shobo.
Hebu niachage. Unanuka kwanza mdomo.
Hivi Regina, unajua ile habari niloripoti jana kuhusu kifo cha mzee Steve? Mimi muuaji namjua. Akiamua tena namjua. Kwa hapa nafanyia uchunguzi, nikipata tu vitu vyangu navyovitaka mimi. Muuaji mimi namjua. Wewe brother, vipi? Tunazuiana njiani hapa.
Unajua kwa nini upo hapa? Nakuuliza, unajua kwa nini upo hapa?
Hapana.
Upo hapa kwa sababu unashutumiwa na kifo cha mzee Steve.
Mzee Steve? Mzee Steve amefariki?
Wewe ni mwigizaji mzuri mno.
Sikiliza. Mimi sina nia mbaya na wewe. Naomba unitajie ni nani alihusika na kifo cha mzee Steve? Nitajie ni nani alihusika?
Wewe brother vipi? Tunazuiana njiani hapa.
Unajua kwa nini upo hapa? Nakuuliza, unajua kwa nini upo hapa?
Hapana.
Upo hapa kwa sababu unashutumiwa na kifo cha mzee Steve.
Mzee Steve? Mzee Steve amefariki?
Wewe ni mwigizaji mzuri mno.
Sikiliza. Mimi sina nia mbaya na wewe. Naomba unitajie ni nani alihusika na kifo cha mzee Steve? Nitajie ni nani alihusika?
Wewe ni mwigizaji mzuri mno. Ina maana hujui kwamba mzee Steve amefariki? Na inasemekana kwamba ulikuwa na ugomvi na mzee Steve. Kweli ama si kweli? Na siku moja kabla ya kifo cha mzee Steve uliondoka nyumbani kwenu. Uongo ama sio uongo?
Nakusikiliza.
Dada na mzee Steve hapa.
Sema shemeji wewe.
Sawa. Na shemeji, nimewaiteni hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Lakini kwa kifupi ni kwamba nimewaiteni hapa ili niwaage. Japo sijajua kwamba naenda wapi au hatima yangu ni nini, lakini tu nimeamua tu niwapishe, japo sijaelewa itakuwaje wala sijui nini hatima ya maisha yangu, lakini naondoka tu. Nataka niende nikapambane huko, nikaangalie mwisho wangu ni upi. Mzee Steve, dada yangu namwacha mikononi mwako. Naomba muangalie, umtunze, umlinde na umheshimu siku zote za maisha yako, maana hana mtu mwingine tena isipokuwa wewe. Kwa sasa ni jukumu lako. Dada yangu, naomba unisamehe kama kuna chochote ambacho nimewakoseeni au tumekoseana. Naomba mnisamehe sana. Niacha niondoke, niende kuangalia nini hatima ya maisha yangu. Ni hayo tu.
Mwache, mwache. Mwache, mwache aende. Wewe uko salama, usijali.
Ni kweli.
Kumbe ni muoga. Haya, nitaje nani alihusika na kifo cha mzee Steve?
Mimi sijui. Sijui.
Hujui? Ila kweli inaonekana huna kitu wewe. Sasa kwa nini ulikuwa unadanganya?
Yule nampenda tu. Ndio maana nikamdanganya vitu vikubwa vikubwa ili anikubalie. Mimi sio siki.
Acha umbea sasa. Utakuja kufa.
Sawa.
Mama. Mama yuko wapi mama? Mama bali sikuona. Mama kaenda wapi? Mama ni mchawi.
Napiga piga mateke tu. Na nini?
Mama yuko wapi kwanza?
Sijui.
Hujui. Mama, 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 mama ni mchawi. Mchawi.
Mchawi?
Nimemuona walikuwa wamejipaka paka paka paka, halafu sura zao zinatisha, wanatisha sana. Sitategemea tena kuwaona hivyo. Wamevaa nguo nyeusi, wamevaa nguo nyeusi. Alienda pale akaanza kuita Wakuru, Wakuru, Wakuru. Kisha baadaye akaja akafanya, ukatokea wewe ukapiga. Ulikuwa haujielewi tu, haujielewi elewi, haujielewi. Na ulivyoondoka chini wewe, wakacheka sana. Akasema hivi, mama, huyu ndo mali yangu, hao ndo wanangu wangu, ndo mwanangu ambao ni wanangu na ndo mali yangu. Akaitupa, ninawapa nyie tule nyama kwa miaka yangu hii ya sasa, ndo ama kuweka wewe ndo akule nyama. Lakini nashangaa upo hapa.
Kumbe ni iko tu. Tupuzi puzi tu ni bwana, niache nilale. Ndoto ya ajabu tu naota hapo. Na usisumbue tena. Ala.
Hey, ina maana mama alikuja na kuondoka. Hey, sasa hivi ni saa 8 usiku.
Kathy. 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 Nifuate.
Wewe vipi? Eh? Saa hizi unafanyaje huko? Eti Kase. Saa hizi unafanyaje huku? Alafu mbona kama huko sawa? Shida nini? Mama yuko wapi? Kwa mama ndo amekuacha umetoka sasa hivi nyumbani? Eh? Sasa hivi sio vizuri kutembea usiku. Eh?
Kijana wangu Kidawa,
Abe mkuu.
unajionaje au unajisikiaje baada ya kuingia kwenye chama chetu?
Ujisikie vizuri. Najihisi ni mwenye nguvu.
Vizuri sana. Vizuri sana. Nafurahi ikiwa unafurahia kuwepo kwenye chama hichi. Kidawa, wito wangu mimi leo hapa kwako, nilikuwa na mazungumzo kidogo machache na wewe.
Sawa mkuu.
Nakumbuka kabla kuingia kwenye hiki chama kuna mazungumzo tuliyafanya, yalikuwa kama ni makubaliano kati yangu mimi na wewe, ambayo hayo makubaliano hayo ni kati yangu yako na wanachama wote, na hii ni kama utaratibu au sheria au utamaduni katika chama chetu hiki cha wachawi. Wenyewe tunasema mchawi kumlola mwanga na mwanga kumlola mchawi. Yaani mchawi anamfaa mwanga na mwanga anamfaa mchawi, na kila mtu analifanya, mimi, mwingine na mwingine na yote hata atakayekuja. Katika chama chetu cha uchawi kuna kitu kinaitwa sadaka. Kwenye sadaka ni kile kitu ambacho umekazamana. Nadhani Kidawa nakumbuka vizuri, wakati unajiunga ulitaja mali zako na ukatuhakikishia kila kitu kuwa utatii sheria na kanuni za chama chetu.
Na sasa muda umefika, unatakiwa kutoa sadaka Kidawa.
Sawa mkuu, haina shida. Mimi nitatoa, sema tu inatoka kiasi gani niweze kutoa.
Hapana. Sisi kwenye chama chetu huwa hatuhitaji pesa, wala hatuna shida na pesa. Iko hivi, kamati yetu ya uchawi imependekeza sadaka yako iwe hii. Ndio dhamana ambayo inatakiwa iwe ya kwanza kutoa sadaka, ili tuwe nyama, tuweze kufurahi, kufanya sherehe na kuendelea kukukomaza wewe kuwa mchawi mkubwa.
Hapana mkuu. Hayo sio makubaliano yetu. Na hamkuniambia kama natakiwa niweze kumtoa mtoto ama mume wangu.
Kidawa, Kidawa, chunga ulimi, meno mageni. Nadhani una akili zako timamu. Wakati tunazungumza Kidawa, hatukuzungumza masuala ya pesa wala kitanda. Tulizungumza mali ya mume na mtoto Kidawa.
Lakini mkuu,
Amna lakini, hili ni swala ambalo tayari umelikubali. Mimi nimekupa tu taarifa ili ujiandae wakati wowote, saa yoyote tunakuja kumchukua kijana. Mchawi kumlola mwanga na mwanga kumlola mchawi.
Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili, masikunye siyajabula sonwabile siyathandana.
Umefuata nini hapa?
Waungwana wanaanza kwa salamu. Eneka.
Umefuata nini hapa?
Eneka, nimekuwa nikihangaika mara kwa mara kukupata lakini imeshindikana. Nimekutafuta sana sana na mpaka kufika hapa ni kudra zake Mungu, lakini mimi sijaja kwa malumbano na isitoshe Eneka,
Naomba nisikilize. Ninachotaka kujua ni nani kakuelekeza hapa nyumbani? Na umefuata nini hapa nyumbani?
samahani Eneka, ujio wangu mimi hapa ni kuhusu mtoto. Nimekuja hapa ili nimuone mtoto, lakini pia tuongee mimi na wewe tumalize tofauti zetu Eneka.
Naomba unyamaze. Unataka mtoto yupi? Mtoto yupi?
Kwa mtoto huyo.
Umezaa na mimi wewe? Uliwahi kuwa na mtu kama mimi wewe? Wakati unaniharibia elimu yangu, unasitisha masomo yangu, unanikalisha nyumbani, nashindwa kufanya cha muhimu chochote kinachoonekana kwa sababu yako. Leo hii unakuja una mtoto na mimi unadai mtoto. Lini?
Mimi tu nikwambie ukweli, sawa? Mimi nimebadilika na sio hivyo tu. Japo jua uzingwa na mawingu haimaanishi kuwa kule liliko halitoi mwanga, na ndio maana kwa kipindi chote hicho nilikuwa nikikufikiria.
Naomba ondoka. Naomba ondoka. Naomba ondoka, ondoka. Unisikii?
Basi.
Naomba ondoke.
Lakini mimi si Eneka, tafadhali please.
Moja, ondoka. Nisikie, ondoka. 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 Fanya haraka.
Hata kidogo. Hapo. Haya bwana.
Vipi shemu, mbona umerudi kinyonge? Huko ulikwenda hujafanikiwa?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Sijui hata nisemeje, lakini mimi nashukuru kwa sababu wewe ndio umefanya jitihada zote za mimi kufika pale. Na nisiwe mchoyo wa shukurani. Asante sana shemeji. Lakini kilichotokea, yani huwezi amini. Eneka amenifukuza kama mbwa asiyostahili katika jamii.
Eneka huyu huyu amekufukuza wewe kama mbwa.
Huwezi amini. Eneka amenifukuza. Nadhani ni hasira tu. Na sijabarikiwa hata kumuona mtoto.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje shemu wangu?
Kwa sasa nimepata wazo. Kama ulivyoweza kufanya mimi nikafika pale. Naomba ufanye mpango yule mtoto awe karibu na mimi na Eneka naye awe karibu na mimi. Ukifanikiwa kuyaweza hayo, basi mimi nitakupa zawadi kubwa sana ambayo hujawahi kuipata kwenye maisha yako.
Hapo ndo penyewe sasa. Kwa hilo shemu wangu nakuhakikishia kabisa kwenye hilo. Eneka utampata na mtoto wako atakuwa kwako. Yaani kuwa na amani kwa hilo. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa.
Sawa.
Mimi ndo maua mwenyewe.
Sawa, kwa sasa nataka nielekee kidogo kazini, lakini nikifika hapo kwa Mangi na kuingizia kama 100,000 sitatosha?
Hayo ndo mambo uliyosahau. Hivyo ndo vitu ambavyo mimi navipenda, mambo ya maokoto tena. Hilo shemu wangu.
Haya.
Haina shida.
Basi poa, kwa hiyo.
Haya.
Haya.
Haya, kazi njema.
Haya.
Bye, usisahau basi mambo ya maokoto.
Bado poa.
Haya. Haya, poa. Ungejua.
Una uhakika huu mzigo ulioleta una vigezo na masharti yote ambayo mimi nilikuelekeza?
Unamaanisha nini?
Huyu ni bikra.
Unajua unanishangaza sana Mariam. Nimekwambia huyu mtoto ana miaka 6 hadi 7, atakosaje sasa?
Unacheza na akili yangu, si ndio? Nakuuliza, unapima uwezo na nguvu zangu?
Sijakuelewa.
Huyu mtoto sio bikra.
Mariam, sasa tunafanyeje?
Inakubidi umtafute mtu aliyemtoa huyu mtoto bikra, ndiye atakayetumika kama dawa na mbadala wa wewe kutimiza jambo lako.
Nitampata wapi sasa?
Na inawezekanaje?
Mimi nahisi hapo nimeshamaliza.